Naam, kundi la maarufu la mziki kutoka Korea la BTS limetangaza rasmi kuchukua mapumziko ya kazi kwa sasa kama kundi, huku likieleza kila memba wa kundi hilo atafanya mziki kivyake. I mean kwamba kila mmoja atafanya mziki kwa namna ya kwake peke yake. Aidha, kwenye taarifa yao kupitia chaneli yao ya YouTube wameeleza watarudi hapo baadaye na kisha kuendelea na kazi za pamoja. Kundi hilo lenye mafanikio makubwa linaloundwa na wasanii memba saba ambao wamekuwa pamoja kwa takribani miaka 9 linaloongozwa na RM, Jungkook, V and Jimin, Suga pamoja na Jin na J-Hope. So tunarudi upya kwa kufanya makubwa zaidi, ameeleza Jungkook. Hata hivyo, hii itakuwa mara ya tatu kwa kundi hilo kutangaza kuchukua mapumziko. Mara ya mwisho kutangaza hivyo ilikuwa ni mwaka 2019 na kisha baadaye kurejea kwa kishindo. So ni watu ambao wanapopata muda wa kupumzika basi wanaamua wajipumzishe ili waweze kufanya kitu kizuri zaidi. Najua mtu unapojipa nafasi ya kupumzika, unajipa nafasi nzuri zaidi ya kuandaa kitu kizuri zaidi. Kwa wao wapenzi ambao wanapenda kuwafuatilia, wamepumzika, lakini licha ya kupumzika kwao kwamba kila mmoja atafanya mziki wake kwa namna yake tofauti na vile alivyokuwa kwenye kundi. Kwa hiyo pia hata kama utakosa katika kundi hilo la BTS, basi utapata kupitia moja moja kwa kazi zao nzuri wanazozifanya, basi utatembea katika YouTube channel yao kuwafuatilia zaidi. Nikujuze, hii ni Ayoma Media, tunakuletea stori za ndani na nje ya Tanzania. Sisi tunakuletea wewe ili uweze kuchukua, kujifunza na kuelewa zaidi. Kujuza tu, tembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, pia kusubscribe katika YouTube channel yetu Ayoma Media ili uweze kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Chao.